Wekeni hapo kivulini.
Umemfuata babako. Mbona bado
Huu ni unyanyasaji jamani.
Nimetoka shule, nimeenda pale nimekuta viatu na daftari moja. Nikasema sijui begi lake liko wapi, nikaamua nimtafute nikamkosa. Nikaamua niende nyumbani. Bibi akaniuliza hivi, nikamwambia sijui. Mimi nimekuta tu viatu na daftari moja. Akasema twende tukamtafute. Bibi akapita huko kwenye mawe, mimi nikapita huku. Ndio kuja kuangalia kwenye shimo nikamkuta huko.
Tumemaliza kula, natoa vyombo, ndo nasikia anaita Mama Grace, sijui mtoto mjukuu wako kanani kabebwa na nani? Sasa mume wangu akamwambia yule kijana, mfuatie Mama Farida, huyo mtoto kabebwa na nani? Basi na mimi nikajifunga nikasema ngoja niwafuate. Baba Gili akasema, mume wangu akasema ngoja nikatafute simu. Simu yangu ilikuwa chaji. Kufika hapo kwa mzee huyo nikakuta vitoto hivyo. Mbona pale kuna watu, kuna nini? Akasema kafa.
Kwa majina naitwa Hamisi Ibrahim Saidi, ndio mwenyekiti wa mtaa huu wa Mtakuja. Tukio hili limetokea muda wa saa 9 ndio ndipo hapo nilipopigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu naambiwa kwamba kuna mtoto amebakwa, mtoto wa mzee fulani kabakwa. Nikasema basi nakuja sasa hivi kwenye hilo tukio. Nikawa nimetoka nyumbani kwangu nimekuja mpaka hapa na nimekuta kweli mtoto huyu amefariki hapa. Lakini siwezi kusema moja kwa moja kwamba kwa watu wanavyosema kwamba amebakwa, kwa sababu hii sio kazi yetu. Hatuwezi kujua kwamba huyu mtoto kabakwa au kafanyaje, kanigwa, hatujui, ila tumemkuta amekufa.
Sisi kama uongozi wa kata ya Malolo hatuwezi kuifumbia macho, na nasema kwenye hili tukio hawa watu mimi na imani watakamatwa. Tunaiamini serikali yetu na tunaenda kufanya kazi, tusije kulaumiana. Sisi tuko pamoja na wananchi na tutafanya kazi kuhakikisha haya matendo ya ukatili Malolo yanakoma, yamekuwa sugu.